Na kukuhudumia wewe kwa taaluma yake, kuna malipo inahitajika. Najua kitamaduni na kisheria hapa hakuna kijana miaka mwezi mzima hajaonja. Hapa komanda uko na watu wazuri. Leo tumeanzisha rasmi mfumo mpya wa kuanza kwanza wiki inayotangulia usajili mwenyewe. Tunakutana na vijana katika mitaani, tunakutana na vijana wetu na kuweza kuwahamasisha mambo ambayo wanahitaji kujua, mambo ambayo wanahitaji kujizuia nayo, na mambo ambayo itawawezesha kuwa na nafasi bora ya kufaulu wakati wanaenda kwa kituo cha usajili. Serikali ya Jubilee imewapa nafasi vijana kazi kuanzia mwaka wa 2013 mpaka sasa. Maafisa wa polisi ambao wameajiliwa na hii serikali ni maafisa 43,000 karibu na 300. Hizi ni nafasi ambazo zimetolewa kwa ile ajenda ya rais kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wamepata kazi. Na hii tunashukuru sana tume, tunashukuru rais kwa sababu ya kutupa hii nafasi, na hata sasa wakati kipindi cha serikali kinakaribia ametuongezea nafasi zingine 5,000. Tunashukuru sana, hizi nafasi zitaenda kwa hawa vijana na hawa vijana watapata ajira bora, ajira yenye heshima, ajira ambayo wataweza kujisimamia na kusimamia familia zao. Warsha hizi ziko katika kila kaunti zetu 47 za Kenya hii. Hapa Pwani wiki hii tumeanza na hapa Mombasa, kesho tuko Kwale, tuende Kilifi, tuende Tana River, tumalizie na huko Lamu, na tuakie tumekutana na vijana wote na kuwapa hii warsha ambayo inaendelea kufunga ile gap ama lile pengo liliwekwa wakati wakiwa form 3 na form 4 hawakupata ushauri na saha kuhusu hii taaluma ya polisi. Na hii gap inaelekea kwamba pengine ndio tunafanya tupate vijana ambao sio wakamilifu vizuri, kwa sababu huwa tunavuna kutoka kwa jamii. Wale maafisa wa polisi mnaona tunatoa kwa jamii, na kama hatujaweza kupata vijana ambao wamejiangalia vizuri, wamejiepusha na mambo ambayo ni ya uhalifu, vijana wenye kupenda kuweka amani na kuzingatia sheria, vijana ambao hawawezi kuchochewa kuingia kwa vita, vijana ambao kuanzia utoto wao wamelelewa kwa nidhamu. Tusipopata hawa vijana na wasichana kuwaeka kwa mafunzo ya polisi, huenda tukapata watu ambao watatuletea shida sisi kama tume kuboresha nidhamu katika kikosi cha polisi.
Ala, kumbe uko na kijana.